Ni Jumamosi nyingine tena, Oktoba 8, 2016. Karibu sana AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, na jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Mwananchi limeandika mkono wa Dr. Magufuli waondoka na watu 100. Ni habari hiyo kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine inasema mama wanaye wanne wafa kwa kula chakula chenye sumu, shule 34 zafundisha kuiba mitihani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Duse ya bariki waliompiga mwanafunzi kutimuliwa, lakini pia kuna habari inasema aliyetobolewa macho hataweza kuona tena. Na tukimalizia habari nyingine kuzisoma ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema ziara JPM ya wakosha sekta binafsi, lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Dedi Kigoma matatani. Na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwananchi, habari inasema mkono wa JPM waondoka na watu 100. Miezi 11 sasa tangu Rais John Magufuli achaguliwe kuongoza serikali ya awamu ya tano, kwa mkono wake amewatimua kazi au kuwasimamisha viongozi waandamizi wa serikali takriban 85, ingawa idadi hiyo inaweza kuongezeka kutokana na wengine kuondolewa kimya kimya. Hata hivyo, idadi hiyo haijajumuisha wakuu wa idara, wakurugenzi na watumishi wengine ambao walisimamishwa kazi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mamea wa mji au wakurugenzi ambao hadi Oktoba jumla yao inazidi 200. Makali ya Rais Magufuli dhidi ya wakuu wa idara, wakurugenzi na watumishi waliotumia vibaya madaraka yao ilianza kuonekana Novemba 9, 2015, siku nne tu tangu apishwe, na hadi anafunga mwaka 2015 alikuwa amewasimamisha au kuwafukuza watumishi 70. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari nyingine inasema shule zafundisha kuiba mitihani. Hata baada ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kufikia kutangaza kuwa imefanikiwa kudhibiti wizi wa mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi na sekondari, imeelezwa kuwa kuna shule zinazofundisha mbinu za kuiba mitihani. Wenye siri kuhusu vituo na shule hizo zinazokiuka utaratibu na usiri wa mitihani ni Umoja wa Miliki wa Shule na Vyuo Binafsi TAMOSCO, ambao wamesema baadhi ya shule hizo ni zile zinazofundisha masomo ya sekondari kwa miaka miwili kwa ajili ya kufanya mitihani ya maarifa QT. Habari hizo zimemshtua Duse ya bariki waliompiga mwanafunzi kutimuliwa. Uongozi wa Chuo Kikuu Kishirikishi cha Elimu DUCE umesema hata kama waziri wa elimu asingechukua hatua dhidi ya wanafunzi wake walioonekana kwenye video wakimshambulia mwanafunzi huko Mbeya, wangewafukuza. Wanachuo hao waliokuwa kwenye mafunzo ya vitendo Frank Msigwa na John Deo kwa kushirikiana na Sanke Gwamaka wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere walionekana wakimshambulia Sebastian Chingu kwa shule ya sekondari ya Kutwa ya Mbeya. Na hizo zote ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo nalo limeandika ukatili, mwanafunzi wa video aliyoteswa na walimu afichua chanzo cha unyama huo, amtetea mwalimu mkuu wake, baba anena mazito, aishukuru serikali. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema panga Ikulu linavotisha hadi ndugu marafiki, yadaiwa walio karibu na Magufuli wana kazi zaidi kuepuka kina Kilango Kitango. Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika ukatili, mwanafunzi wa video aliyoteswa na walimu afichua chanzo cha unyama huo, amtetea mwalimu mkuu wake, baba anena mazito, aishukuru serikali. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema panga Ikulu linavyotisha hadi ndugu marafiki, yadaiwa walio karibu na Magufuli wana kazi zaidi kuepuka ya kina Kilango Kitwanga. Ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa huo huo wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema vilio simanzi nzito, ugali ulivyoua mama watoto wake wanne. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mkasa wa Scorpion Makonda mwaga chozi, ripoti ya daktari kuhusu aliyotobolewa macho. Lakini pia kuna habari inasema Maalim Seif wa nguruma, Maalim Seif Sharif Hamad ameibuka na kueleza hofu yake juu ya hatima Zanzibar. Na tukimalizia na habari ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti inasema Yanga yetu Bwana. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani kuna habari inayosema, tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema mwanafunzi asimulia video ukatili wa walimu. Ni ukatili, hilo ndilo neno linaloweza likatumika kueleza mkasa uliohusisha kipigo alichokipata mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mbeya Day, Sebastian Chikungu. Akizungumza na Nipashe kwa mara ya kwanza jijini humo Mbeya jana, ikiwa ni baada ya kupata nafuu kufuatia tukio hilo lilozua mjadala mkali baada ya video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwanafunzi huyo alisema amefarijika kutokana na hatua iliyochukuliwa na serikali dhidi ya walimu waliomfanyia ukatili huo ambao kamwe hakuutarajia. Walimu hao walioonekana kwenye video iliyotikisa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia juzi wakimpiga Chinguku ni Frank Msigwa na John Deo ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu Kishirikishi cha Elimu cha Dar es Salaam DUCE na Sanke Gwamka wa Chuo cha Ualimu cha Mwalimu Nyerere. Wote walikuwa katika mafunzo ya vitendo. Hata hivyo, Chinguku alieleza kusikitishwa kwake na hatua iliyochukuliwa dhidi ya mwalimu mkuu wake wa shule Margaret Haule. Akizungumza na Nipashe jana muda mfupi baada ya kutoka katika hospitali ya kanda ya rufani ya Mbeya, Chinguku alisema hatua ya serikali ya kuwavua walimu wahusika ukatili huo ni sahihi kwa sababu kipigo alichompa kilihatarisha maisha yake na sio kwa nia ya kumfundisha kama ilivyo dhamira ya walimu wengine. Kwa kweli walimu wale walionekana kama walikuwa na dhamira ya kuniua kutokana na kipigo, hawakuwa na utaratibu, walikuwa wakinipiga popote pale kwa kutumia fimbo, mateke, ngumi na makofi huku wakiniburuza chini, alisema na kuongeza. Wakati akifanya hivyo alisisitiza kuwa wao wamepitia JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, na hivyo siwezi kuwababaisha. Nashukuru niko hai, nashukuru pia serikali kwa hatua ilizozichukua. Akieleza kuhusu adhabu aliyopewa mkuu wa shule ambaye amevuliwa madaraka, Chinguku alisema hana mamlaka ya kuzuia, lakini anaamini kuwa hastahili kuadhibiwa kwa tukio hilo kwa sababu upo uwezekano kuwa baadhi ya walimu walimficha kilichotokea kwa sababu hakuwepo na ndio maana hakuchukua hatua. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 tunasema Makonda mwaga machozi, ripoti aliyetobolewa macho. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana alishindwa kujizuia hisia zake na kumwaga machozi mbele ya familia ya Saidi Ali wakati akisoma ripoti ya madaktari ambayo uchunguzi umebaini kuwa kijana huyo ambaye alinyofolewa macho hataona tena maishani mwake. Kijana huyo alishambuliwa hivi karibuni kwa kutobolewa macho eneo la Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam, na hadi sasa tayari mtuhumiwa tukio hilo aitwaye Salim Scorpion amefikishwa mahakamani kukabiliana na mashtaka. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 anasema ugali ulivyoua mama watoto wake wanne. Unga wa ugali wa muhogo wenye sumu unaodaiwa ulitoka kwa jirani umesababisha mama na watoto wake wanne wakazi wa kijiji cha Nyamilanda Muleba mkoani Kagera kupoteza maisha. Inadaiwa kwa mama na watoto hao Julita Juliasi aliandaa kitoweo cha dagaa na baadaye kwenda kwa jirani kuomba unga wa muhogo ambao ulipikwa ugali kwa ajili ya mlo wa mchana. Muda mfupi baada ya kuanza kula na familia hao walianza kutapika na kuishiwa nguvu na hatimaye kukumbwa na umauti wakiwa njiani wakipelekwa kwenye kituo cha afya kwa matibabu. Mwenyekiti wa kijiji hicho Trasiasi Bartolomeo aliwataja waliofariki kuwa ni mama watoto hao Julita Juliasi mwenye umri wa miaka 35, Haijeni Juliasi mwenye umri wa miaka 14, Speciali Juliasi, Gabrieli Juliasi na Pakazia Juliasi mwenye umri wa miezi 6. Alisema msiba huo mkubwa ulitokea saa 9 alasiri kijijini hapo na kwamba wanafamilia hao walifariki dunia njiani wakiwa wanapelekwa katika kituo cha afya Kimea kilichopo karibu na kijiji hicho baada ya kutapika sana. Tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe inasema Seif ahofia hatima Zanzibar. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameelezea hofu yake kuhusu hatima ya mamlaka ya Zanzibar kuwa nchi. Hofu hiyo ya Maalim Seif inatokana na katiba inayopendekezwa na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na mwelekeo wa kuifuta hadhi hiyo. Maalim Seif alielezea hofu yake hiyo jana wakati akizungumza na waumini wa Kiislamu baada ya kumalizika kwa ibada ya swala ya Ijumaa kwenye msikiti wa Mbuyuni, mkoa mjini Magharibi Unguja. Maalim Seif alikuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali iliyopita ya Umoja wa Kimataifa ya Zanzibar. Alisema katiba hiyo inayopendekezwa inapunguza mamlaka kadhaa ya Zanzibar, ikiwemo ardhi ambayo sasa itakuwa moja ya masuala ya muungano.
Kutokana na hali hiyo, kiongozi huyo wa kisiasa amewataka wananchi kuyapinga mabadiliko ya katiba wakati kura maoni itakapofika. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo, nalo limeandika walimu mkatili waibua mazito, wakamatwa, mkuu wa wilaya haki elimu, bodi ya mikopo atoa tamko, kamati ya ulinzi na usalama afichua mapya dhidi ya mwanafunzi aliyepata kipigo, walimu wake wagoma. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema aliyetobolewa macho na Scorpion hataona tena, ugali wa muhogo wa mama watoto wanne. Lakini pia kuna habari nyingine inasema lori la katisha uhai wa mwenyekiti UWT Dodoma. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania, lakini unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Habari Leo Jumamosi katika ukurasa wa mbele limeandika aliyetobolewa macho na Scorpion hataona tena, madaktari bingwa wathibitisha vilio vya tawala, mama mzazi alikuwa tayari kumpa jicho moja, serikali yamwezesha usafiri, yampa mtaji wa milioni 10. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sembe dona si salama, usagaji nafaka usiozingatia masharti watajwa ni tatizo, waweza kusababisha kansa ya ini, kudumaza ukuaji watoto. TFDA yakiri, yasema itaendelea kutoa elimu kwa wahusika. Ni habari hiyo pia nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Walimu wa kipigo cha mwanafunzi washukiwa ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Ajali ya ua mwenyekiti UWT Dodoma. Na zote ni habari hizo ambazo zitapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo limeandika aliyeng'olewa macho na Scorpion, ripoti ya madaktari yasema hataona tena. Naumia ninaposikia mama yangu yupo tayari kutoa hata jicho lake moja kwa ajili yangu, ni mtu ambaye alikuwa ananitegemea nimsaidie, nina ndugu zangu wananitegemea. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema Dovuto yasema Mbowe hatari kwa uhai wa vyama, mambo yabadilika, ukatili wa mwanafunzi Mbeya, mwenyekiti wa UWT Dodoma afa ajalini. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Sauti ya Watu Tanzania Daima tukiangalia kwa siku ya leo limeandika serikali ya watibulia Manji, Mo Dewji yazuia Yanga kukodishwa, Simba kuuzwa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Aliyetobolewa macho na Scorpion hawezi tena kuona, ni habari hiyo nyingine tena ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Maafa tena Kagera, ugali wa sumu waua mama na watoto 4, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia tukaangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti zinasema haki elimu yaja juu, ukatili wa mwanafunzi, uhaba wa dawa muibua waziri Kivuli. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema mshahara wa Mkwasa waitesa TFF. Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo nalo limeandika walimu wa Mbeya sasa waibua mazito, ni wale waliomsulubu mwanafunzi, haki elimu yaanika mlolongo wa uozo, aliyepigwa atoa ushuhuda, Babati nako mwalimu ampa mimba mwanafunzi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Tukiangalia habari nyingine inasema aliyetobolewa macho hawezi kuona, yasema madaktari Muhimbili, Zitto kuongoza mkutano ACT leo. Lakini pia kuna habari inasema kesi ya kupinga ushindi wa Bulaya yazidi kunguruma, wafanyabiashara Kongo watangaza kurejea upya kutumia bandari ya Dar. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu ambao gazeti linasema Mkwasa tamani kurudi Yanga. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu ambao gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wa nyuma, na gazeti la Sani vile vile kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na story zote hizi ambazo zinapatikana katika magazeti haya ya udaku unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Champion kwa siku ya leo limeandika Tambwe yasema ndiyo nilishika lakini. Ni habari hiyo ambayo anaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Kichuya alizungumzia gari la Hanspop, Simba bingwa bila kufungwa. Lakini pia kuna habari inasema Niyonzima aipa Yanga hasara shilingi milioni 36. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Neymar achanika kichwani, Brazil ikiwa 5-0. Na katika ukurasa wake wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Hispania yaweka rekodi Ulaya, Arsenal ya mgeuka Wenger. Lakini pia kuna habari inasema Neymar achanika kichwani, Brazil ikipiga mtu 5-0. Na ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Simba wampa mo timu fasta kumtuliza Manji. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Pluji mwaibua mapya ya Kamusoko na Mbuyu, Saanya alipewa hela ya mboga. Lakini pia katika habari za kimataifa kuna habari inayosema Ronaldo aonja penzi la Mayweather, lakini Arsenal wamtema Wenger kiaina. Na pia kuna habari inasema Ibrahimovic Sanchez watoa na macho. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema ni kituko, Star Everton adanganya kaumia akiwatoroka polisi uwanjani. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti hili limeandika kocha mpya Yanga huyu hapa amewapiga nje ndani Waarabu wakiwemo Alhaji Zamaleki kushuka na vifaa wawili hatari, Pluji mkuu wa mkurugenzi wa ufundi. Habari nyingine katika gazeti inasema bao la Tambwe la tetewa Ulaya, waziri wa JPM amwita Chemba kumpongeza kwa kuendeleza ubabe kwa wekundu wa Msimbazi. Habari nyingine inasema Simba ategua kitendawili Yanga Sports Club, ni kile kilichotegwa ndani ya miaka 4 iliyopita. Lakini pia tukiangalia habari nyingine inasema Bokungu afuta jina la kesi Msimbazi. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Man United Chelsea jino kwa jino kwa Griezmann, Arsenal bingwa England. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema hii sasa sifa Guardiola kuongeza vifaa vitatu, Liam Brad aipa ubingwa Arsenal. Na zote ni habari hizi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, na unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo kwa kuweza kupata habari zetu kwa undani zaidi. Promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea, mtu wangu wa nguvu, andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom. Unaweza kuwa mojawapo kati ya watu ambao unaweza kujishindia milioni 100 ambazo zitatolewa hivi karibuni, lakini pia kuna zawadi nyingine kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.